Haya, kwa hayo yote nataka nikupatie advice yangu, si ya mtu yangu, usiende tena kusema advice hii sijui ni ya nani. Advice yangu number one, wacha bitterness. Bitterness itakuumiza my brother, eh? Chunga usikuwe na ugonjwa wa moyo. Number two, wacha ukabila. Siku ile utajua tu kuongea straight kama Mkenya, eh? Kama Mkenya, na wache uchochezi na wache kuunganisha watu. Tunajaribu kuchukua hawa kuunganisha na wale. Siku ile utawacha ukabila na bitterness, eh? Unaweza kuwa mtu mzuri sana, unaweza kuwa mzee wa kanisa mzuri sana. So advice yangu ni hiyo, wacha kuunganisha watu, wacha ukabila, wacha bitterness. Mambo ishaharibika namna hiyo, na maisha lazima iendelee. Na wacha kuambia watu ati wewe ati Uhuru ni ndugu yako. Kama kuna mtu ako na matusi, wewe unaweza ongea kuhusu matusi. Kama kuna mtu ako na matusi hii dunia, ni mtu anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua wa Munyoro, Mr. Dorcas. Wewe unajua vile ulitusi Uhuru wewe? Hata mimi nilikuwa na opinion tofauti na Uhuru. Hmm? Kwa sababu unajua hata hujui Uhuru alitoka wapi, wewe ulikuja ukapata Uhuru second term. Na that's why ile mambo sikuwa nakubaliana na yeye ndio ilikuwa inafanya, lakini wewe na matusi, wewe unaweza ongea ati sijui umetusiwa. Wewe baba wa matusi. Ulitusi Uhuru, sasa unajua, hebu kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, yani kuwa mwanaume. Sema huko unakubaliana na Uhuru by then na ukubaliani na yeye. Lakini sio sahihi sasa unajifanya unalala kama paka ama kama unalala kama paka na wewe ni chui. Ati yeo ndugu yangu Uhuru, ati sijui Faruku anatusi Uhuru, sijui nani anatusi nani, sijui Sudi anatusi Rigathi. Wewe ni mtu fake sana, yani wewe ni mtu jua kali sana. Kuwa na msimamo, yani hakuna kitu Uhuru bado anataka na anakuwa na hakuna kitu bado Uhuru ana. Kama ni pesa ako naye. Kama ni power alipata yote kuanzia mjumbe, waziri, mpaka akakuwa rais. Kama ni kitu unaomba, mpigie tu simu polepole uambie yeye akusupport hivi na hivi, lakini sio kuja kujifanya saa hii ati maneno yetu na Uhuru usiingilie, sisi ni mandugu. Nyinyi mandugu ya wapi? Wewe unatoka kwingine, anatoka kwingine, acha ufala wewe. Acha kujifanyanga wewe. Yaani wewe ni mtu, wewe ni kalulu. Yaani wewe ni kalulu mbaya sana. Yaani sasa hiyo unataka kujifanya sasa ati wewe unaweza kuwa advisor wa mtu. Hmm? Ama sasa wewe unaweza jifanya ati unaweza mesa ile maneno yote tuliongea kwa ile kampeni nyingine. So ukuwe tu kama mimi, kuwa real timer. Kaa tu, kuwa tu, maisha itaendelea tu vile iko.